Okay, habari zenu ndugu zangu, kwa majina ni mimi mwalimu wenu Saidi kutoka See Forward Ministry, na wana See Forward leo tuna habari nzuri nanyi ambayo itakaweza kuisaidia community yetu au jamii yetu. Na leo hatuna story ambayo itakaokufanya wewe uweze kuboeka. Leo tunataka kuzungumza ni namna gani utaweza kumwacha mtoto wako nyumbani, yani kumwachia mtoto watoto. Sijui kama mnanielewa kusema, yani wewe mzazi unamwachia mtoto watoto wengine, alafu wewe unaenda kwenye shughuli zako. Je, ni sahihi kuweza kumwachia mtoto watoto wengine kuwalinda? Hiyo ndio summary yetu ya leo tutakayoweza kwenda kuizungumzia kwa hali na mali, jinsi gani tutakavyoweza kufundishana ama kusaidiana dhidi ya hili jambo ambalo tunataka kwenda kulizungumzia hapa. Ushawahi kujiuliza Marekani ni wazazi wengi zaidi wako na makazi, lakini wanawaachia kina nani watoto zao? Kuna baadhi ya wazazi wanaochukua watoto kuwapeleka child care, na kuna baadhi ya wazazi wanawaamini watoto wao kuachia watoto wadogo. Kwa mujibu wa Marekani hii imekaaje? Hili jambo lipo vipi? Unaweza kumwachia mtoto akiwa katika hali gani? Unaweza kumwachia kazi watoto, unaweza kumwachia mtoto watoto akiwa katika umri gani ama wakati gani? Kuna sheria na mipango iliyowekwa ili uweze kumwachia mtoto watoto wengine awaangalie, ili wewe uweze kwenda kukamata shughuli za hapa na pale, ama labda umeenda safari ama umemtembelea ndugu, umetembelea jamaa, ili uweze kwenda kuwasabahi, lakini huna mtu wa kuachia watoto wako nyumbani, unamwachia mtoto wako ambaye ni mkubwa aliyewazidi umri. Hii ina changamoto na changamoto yake inafaa iweze kutatuliwa. Inatatuliwa kwa mfumo gani? Kuacha watoto nyumbani ni kuzuri, lakini kuna sababu zake na kuna baadhi ya njia inafaa uhakikishe umezitekeleza kuhakikisha hawa watoto wapo kwenye njia salama na wamesalimika kabisa, hawapo kwenye changamoto ama hawawezi kukutwa na majanga. Ya kwanza ni uandaaji wa mtoto. Je, wewe mzazi kama una mipango ama una ratiba za kutaka kuweza kumwachia mtoto wako aangalie watoto wengine ama walinde watoto wengine, utafanya nini? Ya kwanza ni kuhakikisha unachukua taratibu zote zilizopangiliwa kisheria ili uhakikishe huyu mtoto unayemwachia watoto wengine anajua ni namna gani za kuweza kufuata sheria za haya mambo. Uweze kujua mtoto wako ana uwezo wa kuweza kujua hatari ni nini, ama jambo hatari ni lipi, ama naweza nikafanya vipi, kitu gani kikaweza kuhatarisha ndugu yangu ama ikahatarisha maisha yetu. Uweze kumjulisha mambo yote ya dharura. Dharura ni ipi? Endapo akiona dharura achukue hatua gani, afanye nini, apite wapi, ampigie nani, awahi kupiga namba gani. Ni jambo ambalo inafaa muandae mwanao kabla hajapatwa na haya majanga ama na hii dharura. Inafaa umuandae kisaikolojia ili yale mambo yakitokea tayari anajua hapa mama aliniambia hivi ama baba aliniambia hivi au wazazi waliniambia hivi, nifanye 1 2 3. Okay, hii inasaidika na mara nyingi sana endapo mzazi utamwacha mtoto nyumbani, hii inatambulika kama kutokuwajali watoto vizuri, unawa neglect. Hauwapatii haki zao kama watoto, kwa sababu huwezi ukamwachia mtoto ukamwachia watoto tena alafu hujawaelezea ama hujawafundisha jambo lolote. Na endapo itakuja kubainika kwamba unafanya hivyo na watoto wanakuwa wanapitia katika mambo magumu, unaweza mikono ya sheria inaweza ikakuchukulia hatua. Inafaa ujue sheria ni zipi na ujue ni namna gani ya kumfundisha mtoto kabla haujamwacha mtoto nyumbani, kwa sababu ukifanya mambo bila kufuata sheria unakiuka sheria na unaweza ukapatwa ni majanga makubwa sana ya kiserikali. And kuna njia muhimu inafaa uweze kujifundisha ambazo ni salama Na umfundishe mtoto njia ambazo sio salama za kuweza kufanya ili mradi aweze kuepuka matatizo na yani akiwa kwenye hali hiyo umemwachia watoto ama kitu kama hicho. Kwanza, kulingana na miaka, inafaa kidogo ipendeze kabla hujamwachia mtoto watoto awe ni chini ya I mean, ni juu ya umri wa miaka 11 kwenda juu. Na pia mtoto unayemwachia watoto wenzie umwangalie yupo katika hali gani. Je, ana uwezo wa kuweza kumhandle huyo mtoto? Na huyo mtoto ambaye umemwachia hao watoto uliowaachia wana umri wa miaka mingapi? Hauwezi ukamwachia mtoto wa miaka 11 king'ara, mtoto mdogo wa miezi 3 ama mwaka, hawezi kumhudumia, sio rahisi. Kwa hiyo ni lazima uangalie miaka unayemwachia huyu mtoto, unamwachia watoto wa miaka mingapi naye? Je, anaweza kuwasaidia? Anaweza kuwahandle? Anaweza kuwakimu au la? Okay? Na pia nilichoelezea mwanzo, inafaa ujue unamuelezea vitu vya dharura vyote. Anaweza je kupiga 911 endapo kukitokea janga? Je, anaweza kufunga mlango? Anaweza kufunga madirisha? Je, kukija tu mtu asiyejulikana nyumbani, stranger, akagonga mlango, je, anamfungulia ama hawezi kumfungulia? Kwa hiyo inafaa umfundishe mafundisho yote kabla haujamwachia. Na kuna baadhi ya vitu watu wanafanya, unachukua stika zilizoandika 911 unaweka kwenye friji ambayo zina smaku nyuma. Ukibandika pale kwenye friji inanata. Na ikishanata inakuwa mtoto kama akiwa na dharura unamwambia unaenda hapa, unafanya hivi. Au kuna simu ya mezani. Simu ya meza ukiona kuna changamoto piga hii namba 911 uweze kusaidika. Ama mimi nikiwa mbali unamwachia namba yenye service, simu yenye service aweze kukupigia, unamwambia piga hii namba, ni namba yangu mimi. Kukiwa na changamoto unapiga, umjulie mzazi, bwana kuna 1 2 3. Au mzazi inafaa unapiga simu mara kwa mara kuhakikisha watoto wapo kwenye usalama wao. Na pia kabla hujaanza kuwaacha watoto peke yao, mtoto kumwachia watoto, inafaa kwanza uchukue maandalizi, umwangalie, je, huyu mtoto anaweza akabaki na hawa watoto, ndio au hapana. Unajaribu kumpatia kipimo, labda upo nyumbani lakini unamwachia mtoto kwa muda masaa fulani, unamwangalia, je, atawahudumia vipi, atawajali namna gani. Ukiona anajali vizuri, akili yake ipo vizuri, anaweza akawaangalia watoto na akawalinda, basi unamuonyesha tu njia ambazo anaweza akachukua endapo kukitokea hatari ya moto ama kukitokea hatari ya mvua, severe weathers, and hali ya hewa ikiwa ni mbaya nzito, wafanye namna gani, wakimbilie wapi, waingie wapi, wapige simu gani. Ukishamaliza mafunzo, basi unaruhusiwa uweze kumwachia mtoto watoto wengine aweze kuwahudumia, lakini inategemea kama nilivyotanguliza hapo awali. Inafaa mtoto awe responsible kwa mambo yote ambayo yatakayoweza kutokea kwa wakati wewe haupo nyumbani. Na pia inafaa uweze kuandaa checklist, karatasi ambayo itakayoweza kumuonyesha hii ni salama, hii sio salama, hii ni salama, hii sio salama, ukifanya hivi ni salama, ukifanya hivi sio salama. Kwa sababu kuna vitu vya hatari. Inawezekana amemwachia mtoto watoto na yule mtoto ana mambo yake. Kesho mtoto kaenda kuchomoa waya wenye umeme, mtoto kampiga shoti, kukatokea maafa. Ama mtoto anaweza kwenda kuanza kuweka kidole chake kwenye vitobo vya kuweza kutolea umeme, outlet. Anaweza akaweka kidole chake kikamnasa ama matatizo yakatokea. Kwa hiyo endapo kukitokea emergency yoyote ile, inafaa uweze kutanguliza. Uambie piga 911 au nipigie. Ukitokea emergency fulani piga hivi. Ukitokea emergency fulani piga hivi. Vitu ambavyo inafaa uweze kumwelezea zaidi ambavyo hafai kufanya. Ya kwanza anakwambia do not open the door to strangers. Usifungulie mlango watu usiowajua. Sawa? Open the door to strangers. Usiwafungulie. Tell anyone they are home alone. Kuambia kila mtu wapo nyumbani peke yao. No. Asiwe kwamba kumefika mtu anauliza mko na nani, alafu anasema tuko nyumbani peke yetu. Ni kitu ambacho hafai kufanya. Post on social media about being alone. Kuanza kuposti mapicha ama mavideo kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba tuko peke yetu nyumbani ni hatari, inaweza ikafanya hatarishi kwende mtu akafanya umafia ama Hali mbaya. Use appliances without permission. Kuanza kutumia vifaa kama vijiko, visu, nini pasipokuwa na mtu mzima wa kuweza kuambia bwana fanyeni hiki, msifanye hiki, ni hatari zaidi. Haifai wafanye, inafaa uwaambie kabla hujatoka, hii ni salama kufanya, hii sio salama kufanya. Kitu cha kuruhusiwa kufanya, inafaa uambie lock doors and windows. Hakikisha wanafunga madirisha, wanafunga na milango. Follow family rules. Hakikisha umewatengezea sheria na ukawaambia wafuate sheria. Call for help if unsure. Ita, nipigie simu, pigie mzazi, mpigie baba, mpigie kaka ambaye unamjua huyu mtu ni mtu mzima na anajua anachokifanya. Uliza, vipi naweza nikafanya jambo fulani? Hilo inaruhusiwa. Listen to weather alert. Inafaa waweze kuwa wanasikiliza habari za hali ya hewa ili waweze kujua. Call 911 in serious emergencies. Upige 911 kukiwa na changamoto zaidi za kidharura. Okay, so ukiwa unawaacha watoto nyumbani, hakikisha umewaacha katika mifumo sahihi, kwa sababu unaweza ukajitengenezea mifumo isiyokuwa sahihi, mwisho CPS wakaja wakaanza kukuchukulia watoto. CPS ni akina nani? CPS ni watu ambao wanaitwa Child Protective Service. Child Protective Service, wale watu wanaowajali watoto. Hawa ni akina nani? Endapo ukiwa haumpatii huduma mtoto mzuri, unamwachia mtoto watoto wasioweza kuwahudumia. Ikiwa jirani yako kaliona ile tukio akakuripoti, au watoto wakaenda kuulizwa mashuleni wakajibu, wakamuelezea mama, amena wakamuelezea mwalimu ni hali gani inayoendelea nyumbani, basi CPS watakuja waanze uchunguzi, na wakibaini kwamba ni kweli unafanya hayo mambo, watoto hawafundishwi mambo ya kutengua vitu vya hatari, hawaeleweshwi ni jambo gani la kuchukua tahadhari endapo ukiwaacha nyumbani, basi utachukuliwa watoto, CPS ataanza kuwahudumia watoto. Kwa hiyo ni vizuri zaidi muweze kuwa na umakini sana, na hakuna miaka mwafaka iliyoambiwa bwana ni miaka hii ya kumwachia mtoto, ila ni nzuri zaidi mtoto awe kidogo anajielewa na anaufahamu, anaweza akajua bwana hili ni baya, hili sio baya, hili ni zuri, hili sio zuri. Na pia inategemea huyu mtoto unayemwachia watoto, unamwachia watoto wenye umri wa miaka mingapi. Hilo ni jambo la kuzingatia sana. Usiwe tu unamwachia mtoto watoto ukasema ah, mtoto wangu yuko sawa, na anaweza akawahudumia watoto. Kesho CPS watakufuata, wakuhoji, wakuchunguze, wakiona bwana unayofanya sio sahihi, wakakuchukulia watoto. Mwisho unaanza kutangatanga, unaanza kulia, kumbe wewe ndio haukufuata sheria sahihi. Tukumbuke kuna sheria, na usipofuata sheria utakuwa upo kinyume na sheria za kiserikali, na utakuwa unaihujumu nchi, utakuwa umeingia kwenye matatizo kwenye mfumo. Serikali itachukua mkondo wake, na either utakuja kufungwa ama utapatwa na matatizo. Kwa hiyo inafaa ujue ni mfumo gani wa kuweza kuacha watoto wako nyumbani na kuwaachia nani. Nawashukuru sana. Ni mimi mwalimu wenu Saidi kutoka See Forward Ministry. Na wana See Forward leo tumewaandalia hayo machache uliyoyasikiliza. Naomba utege lako sikio ili uweze kusikiliza kwa umakini zaidi, irudie uelewe.